Beautiful sunny day here at the Eldoret Sports Club, where we're coming to you live, and it's going to be serving as the finish point for the 8th edition of the Kass Marathon that has been previously finished at the county headquarters, that is the Uasin Gishu County headquarters.
Pia vile vile umesikia kwa Kapa Oil Refinery wako na hema yao pale ambao wanauza bidhaa kadha wa kadha, mafuta ya mboga ama sabuni na zingine.
As of now, the family run, the 5 kilometers family run that was flagged off at the Eldoret the Eldoret Polytechnic is over, and among the finishers of that family run is a 77-year-old man from the Nandi County who has been running in the Kass Marathon for the past 3 editions.
Hapo pale wao pia ni wadhamini Kapa Oil Refinery. Tusahau kuna jamaa Boresha. Boresha wako hapa, Boresha Sacco wako na sisi hapa, wanasema kwamba sasa unaweza ingia pale ujimudu pamoja hajimudu kweli.
Right now, we're waiting for the finishers of the 10 kilometers races.
This Boresha wako hapo Diamond, unawapata hapo Cabernet, unawapata pia.
And just to mention, a two-time silver medalist, that's a world silver medalist, Sylvia Kibet, is among the 10,000 meters participants.
This remember hii ilikuwa ni formerly Baringo Teachers Sacco.
And she's expected, of course, to come top of that race, so be just somewhere among the top finishers because she's coming back from an injury.
Haya, vile vile nataka kumtambua mwanariadha shupavu Ezekiel Kemboi ambaye nimemwona amekuja kuwasiliana nasi hapa.
Once that race is finished, I will be bringing you some live interviews, that is some flash quotes from the winners, the losers, and of course some fans and people who are watching the race here at the Eldoret Sports Club.
Namwambia karibu kabisa Ezekiel Kemboi. Vile vile ulisikia hii tunaiona moja kwa moja kwa runinga ya Kass TV. Vile vile Standard Group KTN wanatuletea live, yani moja kwa moja.
But right now, I'll hand you back to Joshua Kemboi.